Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama tasliman kathira wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndugu yangu unayenisikiliza sasa hivi, leo tutakwenda kukumbushana adabu zinazopatikana katika funga yetu ya Ramadhani. Ndugu yangu, ukiangalia au ukizingatia ibada nyingi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemfaradhishia mwanadamu, ni kwamba mwanadamu kama huyo sana sana ibada hizo huwa utangamana na watu, yani ibada zake hizo huwa yuko pamoja na watu. Ukiangalia ibada ya swala lazima utakuwa na wenzako, na ukiangalia ibada pia ya haji lazima pia utakuwa na wenzako, na hata ibada ya saumu pia unakuwa na wenzako katika kufuturu, katika swala, katika kusikiza durus. Lakini angalia hapa Mtume alipokuwa anamwelimisha mfasi wake, yani sahaba wake, asema idha sama ahadukum, mmoja wenu anapofunga basi asizungumze maneno yasiyokuwa mazuri, asizungumze maneno machafu, fala yarfuth, unaona, asizungumze maneno mabaya. Hata akipigwa vita, yani akipigwa, basi yeye kauli yake iwe ni kwamba inni saimun, mimi nimefunga. Hiyo ni adabu ndugu yangu, ni adabu moja nzuri sana. Na vile vile adabu nyingine ndugu yangu, mwanadamu anapofunga hafungi kwa sababu ya kutokula au kutokunywa. Lazima tuelewe hapa, ukifunga lazima uelewe kwamba umefunga macho. Yani nikisema umefunga macho, usitizame haramu, usitizame mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha. Haiwezekani wewe ndugu yangu Muislamu umekaa na njaa, umejizuia, alafu ukatoka ukaenda ukakaa maskani. Taban umemwacha mke wako, umejizuia na mke wako, lakini ukatoka wewe pamoja na funga yako ukaenda ukakaa maskani barabarani, ukawa ni mwenye kutizama wake za watu, mabinti za watu, ukaangalia vitu ambavyo vinakutia shahawati, hali ya kuwa umefunga. Thani shay, ukawa umefunga, yani sikie masikio yako, usikilizi mambo ambayo ni haramu, kusikiza nyimbo, kusikiza umbea wakadhalika. Alafu pia ukawa umefunga funga ya mdomo, yani utii kitu cha haramu katika mdomo wako, yani wewe umejizuia na njaa, kutokula na kutokunywa, na riziki yako ya halali iko ndani ya nyumba, lakini ukatoka baadaye ukawa ni mwenye kutia kitu cha haramu kwenye kinywa chako, au ukaenda ukawa ni mwenye kupokonya watu, ukawaibia watu na kuwapora watu, utakuwa hujaelewa maana ya kufunga. Kwa hivyo jumla ya hayo yote ndio ukiyafata ndio utakuwa umefunga kikamilifu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, nalo likusudia hapa tuelewe maana ya kufunga ni nini na adabu zinazopatikana katika funga ni hizi ambazo tumezitaja hapa. Siku zote Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha na mtume wake pia anatuamrisha tuwapendee watu kheri, tuwapendee watu kheri na tutangamane na watu vizuri. Huo ndio Uislamu, huo ndio Uislamu wetu. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.